Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mheshimiwa Mustahiki Waziri wa Mambo ya Afya mkoani Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Naibu Mkuu wa Tarafa la Uvira, Mheshimiwa Jemadari Kamanda wa Jeshi Sekta Sokola D Sud Kivu, waheshimiwa mapartners wetu wafadhili, mabibi na mabwana, kwa niaba ya kamati ya usalama na ulinzi wa jiji la Uvira ninasema hamjambo. Hamjambo tena. Siku ya leo ni siku ya mzinduo, ni siku ya mzinduo wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa ulemavu, na imempendeza Mheshimiwa Mstahiki Mkuu wa Mkoa Théo Ngwabidje Kasi pamoja na serikali yake mkoani kuazimia kwamba katika jiji nne za mkoa wa Sud Kivu na tarafa nane, Uvira imebahatika kuteuliwa kuwa jiji la mzinduo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa makofi na vigelegele. Ametupendelea sana, ametuheshimu kwa kuona katika hiyo miji yote nane na jiji nne, sisi Uvira ndio tumechaguliwa, na ndio maana tumetumiwa mama yetu, mama mstahiki kabisa, mama waziri wa mambo ya afya mkoani kuja kuweza kuzindua chanjo hiyo. Niwaombe mnisikilize kidogo, kwa sababu hotuba yake itakuwa kwa Kifaransa na huenda wengi hawatafuata. Ninaomba kwamba chanjo hii ni kwa watoto wetu wa mkoa wote wa Sud Kivu, mtoto wa umri wa siku 1 hadi miaka 5, na ni kwa ajili ya kuweza kuleta kinga mwilini kwa ajili ya watoto wetu ambao hatutaki tena watoto wawe mizigo kwa wazazi wao. Na kwa hiyo tunafurahia sana mapartners wetu kwa kuweza kutupatia ufadhili kwa kuweza kupata hiyo chanjo. Ina gharama kubwa, inaomba kuichukua kwa hiari. Kwa hivyo basi, watu wa Uvira, ninawaomba watu wa Mwenga, watu wa Fizi, watu wa tarafa zote watakaosikia Kiswahili hichi waache watoto kuwa huru, kwa sababu tutapita mlango kwa mlango, wenye kuchanja watapita mlango kwa mlango, tutawafateni makwenu, tutakuja nyumbani. Hatuji kuomba chakula, lakini tunakuja kuomba afya ya watoto wetu. Mtoto unamzaa ni wako unamzaa, lakini ujue sio wa kwako, ni mtoto wa serikali. Na kama mtoto wa serikali usipokubali mtoto kupata chanjo, na tukiripotiwa ya kwamba wewe umegoma, utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unataka mkongomani mmoja awe mlemavu maishani mwake na awe mzigo kwa serikali yote ya Kongo kwa jumla, ya mkoa na kwa kipekee kwa jiji la Uvira. Wazazi wa Uvira mupo? Vijana mupo? Kwa hiyo naomba muwakaribishe wageni wetu. Mama, nafikiri muda wako utafika kuukaribisha hapa, lakini acha tuseme kwa upendo na shukrani za dhati kwa serikali yetu ya mkoa ya kwamba mwambie mkuu wa mkoa Mheshimiwa Meya pamoja na serikali yake ya hapa jijini pamoja na wakazi wake wote, Wameshukuru sana. Utufikishie shukrani zetu kwa mheshimiwa. Mungu ambariki sana, kwa sababu unapotajwa kila mara, maana yake tuko wanafunzi wazuri, sio wandugu. Si mara ya pili hii tulipata tena waziri, tulikuwa pale Kasenga, ilikuwa ni chanjo ya kipindupindu, kolera, ilikuwa kipindupindu, na mara ya pili, lakini siyasikia wanaenda kuzindua Baraka wala Kamituga. Ni kusema tunapendelewa. Makofi tena kwa Papa Deo. Ni kusema tunapendelewa, kazi yetu tunaifanya vizuri, tunaiboresha na tunapendwa sana, sababu kila wakati wanaona ile score, zile alama zetu 99, 99 vipande, alafu sasa wanasema huyu ni mwanafunzi bora. Asanteni sana mama, karibu na utulie kwa amani. Uvira hatuna matata, na wageni wote kutoka Kinshasa, kutoka sijui sehemu mbalimbali, Bukavu. Uvira jana kulikuwa joto, lakini tumeona watu wa Bukavu wamefika, angalau tuwaombee baridi kidogo, na ndio maana mmepata baridi. Mungu awabariki, asanteni sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.